Asante sana. Umejua, let me tell you one thing, mandugu zanguni. Kwa hii dunia ukizaliwa Jaluo uko na shida mingi sana.
Kama wewe.
Una face. Hiyo ndio namwambianga mtu anaongea kama mama yake. Unaona? Mama yake akaongea na baba yake nyumbani. Yeye si mpiga kura hapa, anakuja na vitu zake. Kwanza yeye si memba ya bunge na anakuja na vitu zake. Kama umetumwa baba, we kuja tu, we kuja tu one by one uniface. Hata kama umetumwa na opponent kuja. Mejadon hataki development, hataki nini, hataki governor. Kama umetumwa na nani huyu timu Wanyonyi, just come. Unasikia wananipigianga simu, kutumwa wewe kuja. We ni Jaluo, Jaluo, Jaluo ndio wanatumwanga. We kuja. We kuja tu. Na mingi nasema mandugu zanguni, ukipiga siasa wacha kukasirika sana. Mtu usikuje hapa ufanye kitu mbaya, wengine wakisema unasema oh, mtu amekuchukia nini. Kwa hii bunge tumesha kuwa na tabu sana. Let me tell you one thing. The reason why watu wanasemanga hati Lower Savannah iko chini. Mimi nataka tu kusema tu kweli. The reason why Lower Savannah iko chini in terms of development. Hao watu walikuwa Moso kabila yangu walikuwa napinga babu. Hao watu walikuwa napinga babu, majority walikuwa napinga babu hapa. Hiyo ndio hao watu walisimama na babu hapa. Mimi nasema tu kweli. Ili umejua usikuje hapa wewe ni mgeni na unataka kugrab kitu hujui. Ilikuwa watu hao watu wa nini? Hao watu wa Mlembe walisimama na hao watu na babu namba ngapi? Wajaluo kuna mtu alikuwa anasimama naye hapa. Wakiona imeendelea vibaya ndio wakakuja pande yao. Au kabila yangu ndio wanasemanga babu ni Muhindi.
Eyawa.
Umeshasikia Mluhya akisema babu ni Muhindi? Umeshasikia Mkikuyu akisema babu ni Muhindi? Umeshasikia Mkamba akisema? Ni kabila yangu ndio wanasema babu ni Muhindi. Mtu anakutusi utamsaidia aje? Utamsaidia aje? Na anakutusi, hawezi kupea respect. Bwana, mimi nasema hivi. The reason why hata baba Raila Amolo Odinga watu wana complain sana. Wanasemanga hata Raila anapenda Waluhya. Nani amesikia kitu kama hiyo? Wanasemanga hata Raila anapenda Waluhya kuliko Wajaluo.
Eyawa.
Umejua the reason why hata baba Raila Amolo Odinga, bwana, mkono unarudisha tu kwa ule mtu anakupenda. Uweze kurudisha mkono kwa ule mtu akupendi. Saa hii hata ukiangalia government, Wakikuyu bado wako wengi kwa hii government. Kula mazu kweli. Kabila gani wako wengi kwa hii government kuliko Wakikuyu? Sababu gani watu wanapigawa kelele na watu wanataka Ruto afukuze Wakikuyu kwa government amekataa? Unajua the reason why? Walipigia Ruto kura. Hata Ruto ni binadamu. Anaangalia nani alisimama na yeye Wakikuyu. Kuna Jaluo alimpigia kura? Hakuna. Kuna Mkamba alipigia kura? Mbona sisi kama Wajaka tuko na kelele mingi na serikali si yetu?
Eyawa.
Unataka kupanga nyumba ya mtu na hiyo nyumba hatujui ilijengwa aje. Bwana anasema hivi, ukienda kwa nyumba ya mtu na umepewa mboga, kula mboga na amani.
Eyawa.
Wacha kutamani nyama na wewe nyama hujui ni kilo moja ni pesa ngapi. Kama umekataa kukula hiyo mboga, baba, hata uji utasikia kwa ndoto.
Eyawa.
Uwezi ingia kwa nyumba ya mtu unataka kupanga. Hata wewe ulale kwa bedroom, wewe mtoto yako kanyage kiti, wewe ndio zime TV, wewe ndiye kila mtu kwa hiyo nyumba. Na wewe umeingia kwa nyumba chini ya mlango. Alafu tena unataka kusema mimi ndiye napanga hii, mimi ndiye nataka hii, mimi ndiye nataka. Kwani hao watu umepata hapo ni fala? Hata mawe moja hawakuchangia kwa hiyo nyumba. Mimi namwambianga mandugu zangu ni kutoka Lula, turudi nyuma tujue vile tunaweza tengeneza serikali kutoka kwa foundation. Mambo ya kudandia kudandia tuachane nayo. Unakuja unasema uko serikali. Sasa wanasema kwa nini kwa serikali? Umepewa finance. Finance hakuna pesa mandugu zangu. Mimi nasikia Jaroso jana anasema ati pesa inalala Homa Bay, inalala stima itawekwa mpaka chini ya mto.
Eyawa.
Itawekwa mpaka chini ya mto. Umeshaona wapi? Na mimi nikipinga hapa wanasema ati umebaiwa na watu wa mtu wa Munyoro. Enda Lula.
Mimi pia naombaga kila siku. Hiyo pesa inalala Homa Bay. Na Homa Bay ni jirani ya wa Migori. Mbona hata mimi pia wapige tu hata hiyo pesa tu picha. Nione hii pesa inapigwa picha zaidi ya hii Homa Bay. Mimi pia niende nipige picha.
Eyawa.
Bwana, mimi namwambia watu hapa. If you cannot defeat them, join them. Mtu nimesikia anasema hapa ati Wakikuyu watakaa nje for 50 years. I'm telling you the truth. Kikuyu atakuwa in position for 50 years. Development kutoka Luoland, development kutoka Rift Valley, development kutoka Western, tuwezi fikia watu.
Eyawa.
Hiyo nimesema wazi hapa. Juu ile masaa unataka kufikia huyo, umeanza na nyumba ya mabati, yeye anapandisha ghorofa ya 15.
Eyawa.
Ukipandisha ghorofa ya 15 anaenda kwa ghorofa ya 72. Ni kama hiyo ni kama hesabu shule. Uko kwa darasa na unajua juu vizuri, subject moja ndio unajua. Subject ngapi? Moja. Na hii subject unajua ni CRE na CRE ni 30.
Eyawa.
Unasikia mimi nasema tu kweli. Masaa mtu ameweka maths 90, unasikia? We maths umeweka 6. Ukiweka CRE yote, anakuja anapiga science 90. Huyu mtu amekushinda. Saa hii tunalia tumetoka government. Mandugu zangu, niseme tu kweli, hesabu. Masaa Irungu Kang'ata.
Sikia watu wakisema
Irungu Kang'ata alinunua vitu za kutibu kansa. Unaona? Wakikuyu sasa walitolewa kwa government. Rigathi Gachagua walitolewa.
Eyawa.
Na Irungu Kang'ata ndiye alitolewa kama the best performer governor in Kenya. Saa hii anajenga hosi ya kansa hapa. Alishanunua vitu za kansa. Kaunti gani tena iko na kitu kama hiyo? Hakuna. Masaa mtu ako na kansa huko na ako huko Migori. Anataka kwenda India, hana pesa. Anaenda Central. Ukweli ama si kweli?
Ni kweli.
Pesa anapeleka wapi? Anatoa pesa Migori, anapeleka Central. Juu hao watu wa Central wana compete. Utasikia tena gavana wa Nyeri tena anataka kujenga hiyo hosi. Na hata sisi kubai hata hosi ya dawa. Hata tuungane kama gavana kutoka Luoland. Wajenge, wanasemanga sisi kama Wajaluo tujakataa. Statistics inasema aje? Luoland ndiye HIV and AIDS inakuanga mingi huko. Kweli basi kweli?
Kweli.
Eyawa.
Na hata hiyo kitu saa hii Trump akisema dawa kuna kabila gani watakufa kwanza?
Wajaluo.
Ni sisi. Mbona hata tuwezi ungana tutengeneze hiyo kitu huko? Ni ukweli, tuseme nini?
Kweli gani? Wewe unapatiana ukimwi.
Mimi inajua ukweli inauma. Na wakitoa statistics wanasemanga Luoland because of lake.
Kama wenye wanapinga wako nayo.
Hey. Juu hiyo kitu iko lake. Zaidi ya huko. Umejua wataguruma juu hiyo kitu imeuma. Na ni ukweli.
Hata hiyo ukimwi inauma.
Mimi nataka kumwambia watu kweli. Sababu gani hatutapata development bado?
Eyawa.
Sababu gani? Wewe unaenda utaki kumwambia mtu kweli, mtu akufanyie kazi. Umempigia kura na bado unaogopa kumwambia unifanyie kazi. Unaona? Mimi namwambia watu kweli, juu hakuna kitu watafanya. Hey, ukweli inauma. Saa hii Trump alisema dawa za HIV hakuna mambo ya kufanya nini? Kuletewa hapa. Tulikuwa tunalia, Afrika walikuwa tunalia. Na saa hii ndio Google. Ukiangalia hivi mkamba ya kuma mama yako.
Hajasikia.
Umejua ubaya yenu ni moja. Nani mtu asiweke hiyo kitu? Ubaya yenu moja. Masaa unasema ukweli, mtu hataki kwani Jaluo kwa emini Jaluo kuja basi.
Huo mtu akuja ongea hapa.
Weka, nimesema hiyo ni ya mama yake.
Nini hiyo ya?
Juu mtu hataki ukweli.
Ukweli gani?
Sasa wamekaa hapo, ukweli ya mama yako bado.
Pia uko na ukimwi.
Ukweli ya mama yako bado.
Ukweli pia uko na ukimwi.
Basi kujeni. Kujeni uongee.
Wachana propaganda. Ongea siasa.
Mimi nina bado nataka kumwambia hakuna mahali rate of HIV and AIDS iko juu kama area tunatoka.
Juu tumezaliwa tukapata hiyo kitu. Na tunataka tu manage, tunataka tung'ang'ane tupate vile tunaweza reduce hiyo kitu.
Bwana, hiyo huyu jamaa namwambia hiyo ni propaganda. Unaona hiyo? Inakuwa just like a propaganda.
Mimi kinataka kumwambia watu bado about
Ah, hiyo ni ujinga, hiyo ni propaganda gani
Wind up.
sometime na naongea kwa nini?
anapiga?
Bana nataka kuongea. Ukipata kama watu wajui the reason why Raila analianga.
Maoni yake aje, si aongele familia yake.
Kujua kujeni hapa basi.
Aongele familia yake kwa ukimwi.
Kujeni.
Si Wajaluo wote, mimi ni Mjaluo, mimi sina ukimwi.
Eh?
Mimi ni Mjaluo na sina ukimwi.
Hebu nyamaza huyu jamani.
Soka jaka fuata TikTok. Koka wa very stupid. Koka wakanya fuata. Weke tu.
Mimi hebu hata waweke wakose kuweka hata haribu brand.